Yes, kama hujafanikiwa kusubscribe channel yetu na kuomba usipite bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. E bwana, Young Africans imemalizana na New Striker Force, mashine kweli kweli, mashine ambayo inafunga na kutikisa nyavu, mashine kutoka nchini Uganda. Kwa taarifa zile ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba mambo ni done deal. Huu sio uongo, huu ni ukweli mtupu kabisa ambao hauna chenga chenga kweli kweli, na mambo huyo hapo kama unavyomtazama, kama unavyomuona. Lakini pia ashaanza mazoezi na kikosi cha wananchi Young Africans, ila kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia mpaka hivi sasa kwamba bado hajatambulishwa rasmi na next week atatambulishwa rasmi. Moja ya taarifa kubwa ambayo imeweza kutufikia kweli kweli ni kwamba Fahadi Bayo ambaye ni raia kutoka nchini Uganda amesaini mkataba wa miaka 2 katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kilichobaki anasubiri vibali kutoka TFF ambavyo klabu ya Young Africans imeambiwa vitatoka Jumatatu ijayo na ataanza kucheza kuanzia 15 Desemba mwezi ujao, I mean, mwezi ujao kuanzia siku ya Jumapili. Lakini pia Fahadi Bayo ambaye alizaliwa Mei 10 mwaka 1998, ambaye ana umri wa miaka 26, anakuja kuongeza nguvu eneo la ushambuliaji katika kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans ambao mpaka hivi sasa wana uhaba wa mastraika, wana uhaba wa wachezaji ambao wana uwezo wa kumalizia, wana uwezo wa kufunga, ambapo wana Prince Mpumelelo Dube, lakini pia wana Jean Baleke ambao mpaka hivi sasa hawajaonyesha ile performance nzuri sana ya kufunga mabao. Hivyo Young Africans imemalizana na mashine ya kufunga hii Fahadi Bayo ambaye ni raia kutoka nchini Uganda. Fahadi Bayo ambaye anakuja kuungana na Dr. Khalid Aucho the Tank ambaye ni Mganda mwenzake. Bayo ambaye anakuja kuungana na mchezaji huyo kuitetea au kuipambania nembo ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans ambao mpaka hivi sasa hawajaonyesha performance nzuri, hawajaonyesha kiwango kizuri ambacho tumezoea kukiona kwenye misimu takriban mitatu ya nyuma. Of course wamedrop kabisa, ambapo mpaka hivi sasa kwenye msimamo wa NBC Premier League amedrop pointi 3 mbele ya ambaye anaongoza ligi kuu ambaye ni Simba Sport Club. Engineer Hersi Said of course amekuwa na wakati mgumu kweli kweli kwa nyakati za hivi karibuni, huku kutokana na usajili ambao aliweza kuufanya kwenye dirisha kubwa la usajili. Hivyo anapambana kweli kweli kuhakikisha anatafuta wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu kubwa kwenye kikosi cha wananchi, watakuja kuwapa furaha wananchi, watakuja kuwapa morali wananchi kuelekea dirisha dogo la usajili. Kama nilivyokuambia kwamba mwamba huyo Bayo ambaye ana umri wa miaka 26 ataanza kucheza kuanzia tarehe 15 mwezi ujao, yani mwezi wa 12, ambapo baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa tu tap, mwamba huyo atajiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans katika michezo mbalimbali. Na mwamba huyo kama Young Africans ikifanikiwa kufuzu hatua ya makundi na kwenda hatua ya robo finali, basi mwamba huyo ataanza kucheza katika hatua hiyo, ila hatua ya makundi hatocheza kutokana na vibali kuchelewa, hivyo hatocheza mambo huyo kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bali kama Young Africans itafanikiwa kufuzu, basi ataungana na kikosi hicho cha wananchi kwenye hatua ya robo finali. Kwa usajili huu unaupa maksi ngapi ambao umekamilika mpaka hivi sasa, na kilichobaki ni kupewa tu vibali kutoka TFF? Mwanasoka unaupa usajili huu asilimia ngapi Fahadi Bayo ambaye amekuwa na performance nzuri, wakati mzuri kipindi akiwa Vipers, lakini pia kwenye timu ya taifa ya Uganda amekuwa na performance nzuri kweli kweli, performance bora kweli kweli akiwa na kikosi cha Uganda the Cranes. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikusihi usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi. Bye bye.